So wewe nani mjinga? Ni wewe. Na mimi najua hiyo ni akili yangu. Raila akisimama president 2027 na Ruto pia kwa ballot. Hizo kura mbili ni ya mtu moja, ni ya mtu mmoja. Ukipigia William Samoei Ruto ni kama upigia nani? Raila Amolo Odinga. Juu Raila najua baadaye nipate nisipate ni kwa serikali. Nani anaumia? Mwenye ako chini. Juzi kuna watu waliongezwa kwa serikali tena. Niambie Aslam gani jina yake lilipatikana pale? Iko wapi? Ndio raia sisi pia tunasema Baba Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto. Sisi pia vijana tunataka uungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto itasaidia kijana na nini? Itasaidia mnyonge na nini? Raila kuungana na William Samoei Ruto, gharama irudi chini, hiyo ni sawa. Lakini Raila akiungana na William Samoei Ruto, maisha ni ile ile tu, hakuna kitu imetusaidia nayo, hakuna. So Raila akiungana na William Samoei Ruto, school fees irudi chini, ni sawa, tunasema ni sawa. Lakini Raila akiungana na William Samoei Ruto, school fees ipande, hiyo sasa ni kama rafiki. Raila na Ruto ni marafiki, ni marafiki. Hiyo ni yao, itusaidie. Nakumbuka Sifuna wakiwa Matango nini Ukambani. Sifuna alisema ati vitu alisign ni watu wasipotee. Unasikia watu wasifanye nini? Wasipotee. Mimi kama Mosi najiuliza, watu kupotea Kenya na uchumi ya Kenya inaingilia aje? Na bado mnakuja kutuambia hapa ati Oparanya akuwe deputy president ya William Samoei Ruto. Hiyo pia ni ndoto, iwezekani. Na wenye wako na shida sana sana ni watu wa Mount Kenya. Nyinyi ndio mko na shida zaidi kutuliko. Juu saa hii hata mtu wa Mount Kenya achukue mtu kutoka Luo Nyanza akuwe running mate wake, atapata kura huyu running mate wake peke yake, hakuna Jaluo atapiga kura. Which means kuna kitu tumeweka kwa akili yetu. Baba Raila Amolo Odinga aliuza sera zake, akasema zake zote, wakasema tafadhali heri William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga. So sisi pia si ati kuna kitu Ruto anatufanyia ya maana ati Luo Nyanza imechange. Hapana, tunafurahia tu hivyo tu. Hiyo ni ukweli yenye iko. Hata kuuliza Mjaluo ati Ruto amekufanyia nini, unampigia kura 2027, ajui. Anasema Ruto ni president. Kama mtu anatoka Mathare anafuata William Samoei Ruto mpaka hapa Dono, anatembea miguu. Na ukimuuliza ati bwana, kwa nini unafuata Ruto? Anasema ati Ruto ni mbaya. Ametoka Mathare, ametembea mpaka Dono, na bado nakuambia Ruto ni mbaya. Na kitimleta hapo ni kuambia William Samoei Ruto ati hiyo ni uongo peke yake tu. Akiambia William Samoei Ruto hiyo ni uongo tena, hapandi gari, anatembea miguu mpaka wapi? Mpaka Mathare. Wakenya tuangalie mbele na tuangalie maisha yetu ya kesho. Mr. Speaker, second study nikimalizia. Mambo ya ukabila ni kitu mbaya zaidi kwa nchi yetu ya Kenya. Mambo ya ukabila, I think venye siku zinaenda, venye watu wanakomaa akili. Lakini naona wanaume wengine pia kulingana venye wanaongea hakuna kitu kinachange kwa maisha yao. Ni hivyo, ni hiyo hiyo tu kile anaongea leo, tena anafanya nini? Anaongea kesho. Ya mimi najua nitaingia kwa matumbo zenyu. Mimi kwa almost 1 hour. Oh, nimejua familia yenye nimefanya nini? Nimetoka. Ukiona mimi ndio nikufurahishe, nichukue tu hizo microphone nikuje nibebe. O unirecord. Nitusi Raila Amolo Odinga ndio nikule.
Kaa na pesa yako. Na wewe mwenye unalipwa, ukuje tuzi Wajaluo wenzako, utuzi kabila yako, tumia akili wewe. Wewe mwenye unatumika na kabila ingine kutuzi kabila yako, usifikiria Wajaluo wenye kama tunakuwa wajinga. Tumika tu, lakini one day utapatikana na hawa hawa tu, hawa hawa tu, hawa watu huona kupigia kelele, hawa hawa tu. Wewe kulipa utuzi Jaluo venye unataka, tusi tu. Asante sana Mr. Speaker.
Haya, number 2.